Naam, karibu mwanamichezo tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Wydad Casablanca bado inamhitaji Clement Mzize, imeamua kutuma ofa tena mara ya tatu. Yaani imetuma ofa zaidi ya ile mara kwanza ambayo ilituma. Mara ya kwanza Wydad alituma ofa ya dola 100,000 kwa Clement Mzize ambayo ilikuwa na masharti ya kwamba mwaka wa kwanza watampa milioni 544. Hapo hapo kwenye hiyo milioni 544, milioni 384 jumlisha milioni 160, kuna mshahara hapo hapo na pesa ya usajili. Mwaka wa pili walisema watamlipa milioni 636, ambapo hapo hapo 456 plus 180 kuna mshahara pamoja na usajili, si ndio? Mwaka wa tatu milioni 716, ambapo kuna milioni 516, milioni 200 kama mshahara. Sasa Yanga wamekaa kimya kabisa kuhusiana na Clement Mzize, ambapo jana tena Wydad Casablanca wametuma ofa ya tatu kwenda kwa Yanga yenye thamani ya dola 300,000. Mara kwanza silituma dola 100,000, jana wakatuma thamani ya dola 300,000 ambayo ni sawasawa na pesa za Tanzania shilingi milioni 814 na laki na ya milioni 814 pesa za Kitanzania na 500,000. Pia kuna ongezeko la dola 50,000 kama Wydad watatoa ubingwa wa ligi kuu. Yaani ni kwamba endapo Wydad watatoa ubingwa wa Thon Cup, dola 50,000 atapewa Clement Mzize endapo atafunga goli 5. Kwa hiyo wametoa tena ofa nzito kwa Clement Mzize, lakini Young Africans wenyewe wanakuambia Clement Mzize is not for sale. Clement Mzize wamuuzi kabisa, na Yanga amesema kamwe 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 hawezi kumuuza Clement Mzize, kwani bado wanahitaji huduma yake kwa sasa. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Young Africans wako serious kabisa kutoa ubingwa wa Afrika. Hawataki kuuza wachezaji wao waliokuwa bora. Kumbuka Young Africans ilimbakiza Stephane Aziz Ki kwa dau kubwa tu, na timu nyingi zilikuwa zinamtaka Aziz Ki, na ilimbakiza Stephane Aziz Ki kwa zaidi ya dola bilioni 1.3, unazungumzia dola 500,000. Alafu unasema tena wamwachie Mzize, kweli itakuwa ni ngumu sana. Ni sawa sana kusema Yanga sasa hivi wamwachie Pacome Zouzoua au Diarra, kitu ambacho hakiwezekani, au wamwachie Baka au Jobu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yanga wanachofanya, wanakaa na mchezaji, wanamsikiliza unataka kitu gani, na wanatii kitu ambacho mchezaji anakitaka, kwa vile wana malengo katika kombe la Champions League pamoja na ligi ya hapa nchini Tanzania. Je, una chochote cha kumshauri Clement Mzize au unaona tu Mzize aendelee kubaki Jangwani? Usiache ku subscribe, ku like, ku comment na ku share.